Habari ndugu jamaa na rafiki unanisikiliza au kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea uume ukiingia toa sauti hizi. Fahamu kabisa kuwa uume unapoingia unapaswa kutoa sauti fulani ambazo zinaweza kumpagawisha mwanaume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kuwa mwanaume anapotoa, yani mwanaume anapoingiza uume, basi ni vema zaidi wewe mwanamke kutoa sauti ambazo au kutoa maneno ambayo yatampagawisha mwenza wako zaidi na zaidi. Jambo la kwanza au sauti ya kwanza, sema asante baby. Muume unapoingia basi sema asante baby. Wewe unazungumza sauti fulani hivi ya kimahaba zaidi. Si unajua tena mtu akiwa katika hali ya utamu. Kwa hiyo unazungumza hali fulani ya utamu zaidi inamfanya mwanaume au inamkosha mwanaume punde anapokuwa anaingiza uume. Pia sauti nyingine, sema nashukuru sana. Ni neno dogo sana au sauti ndogo sana ya kuzungumza, lakini fahamu kuwa neno nashukuru sana inamaanisha wazi wazi kuwa unajali utundu wake huyo mwanaume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi punde mwanaume anapoingiza uume, sema nashukuru sana, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye ni mtu kamilifu katika kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ukiona mwanaume anajishughulisha katika kufanya tendo la ndoa basi au ni mume wako, basi fahamu kabisa unapaswa umshukuru sana kwa sababu anakukosha vilivyo. Mshukuru sana punde uume unapoingia. Pia jambo lingine, endelea tamu. Ni neno au ni sauti ndogo sana na hiyo na kawaida, lakini inamfanya mwenza wako au mpokeaji kujiona ni wa thamani zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kuwa uume unapoingia sema endelea tamu sana. Mwanaume anaendelea kupampu huku anaendelea kukupapasa, unapata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kuwa mwanaume anapokuwa anapampa afu unaendelea kumpapasa, basi inamkosha zaidi huyo mwanaume na mwanaume anakuwa anapata raha zaidi. Fanya hivi au toa sauti hizi punde mwanaume anapoingia ili uweze kufahamu utamu ambao unakuwa unapatikana katika kuzungumza hizi sauti, kwa sababu mwanaume unapozungumza hizi sauti atakubadilisha staili tofauti tofauti, na pia atakupagawisha zaidi, kwa sababu unaonekana wewe ni mtundu au unamsupport katika kufanya tendo la ndoa. Pia sauti nyingine, katika taratibu yako yote, unakuwa unasema katika taratibu yako yote, unamaanisha kuwa tunda lako ni lake yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo mwanaume anakuwa katika taratibu, anakuwa na enjoy kwa kupata raha zaidi. Kwa hiyo fanya hivi ili uweze kumpagawisha mwanaume kwa utamu zaidi. Fanya utundu huu ili uweze kumpagawisha mwanaume kwa utamu zaidi. Mwanaume atapagawa sana ukifanya haya mambo, atapagawa. Hey, kwa hiyo mwanaume kwa jinsi unavyokuwa unafanya hivi unakuwa unampagawisha zaidi mwanaume na mwanaume anakuwa anapata raha zaidi. Fanya hivi ili uweze kumpagawisha mwanaume na mwanaume aweze kupata raha sana. Pia jambo lingine au sauti nyingine, usigawe utamu huu kwa mwingine. Toa sauti ya usigawe utamu huu kwa mwingine. Inamaanisha wazi kuwa unatamani uume wa mwanaume wako au mpenzi wako asiutawe kwa mtu mwingine. Kwa hiyo unafurahia utamu wake huyo mwanaume. Kwa hiyo ukitoa hizi sauti punde uume unapoingia, mwanaume anafikia pia anaamini kuwa unampenda kwa dhati zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kuwa mwanaume anapoingiza uume wake katika mke wako, basi ni vyema kufahamu kutoa sauti fulani ili uweze kumpagawisha mwanaume na mwanaume aweze kupata raha zaidi, na pia uweze kupata raha zaidi, kwa sababu kipindi unapokuwa unazungumza hizo sauti, mwanaume anakuwa anaongeza ufanisi zaidi. Kwa hiyo rahisi zaidi wewe mwanamke kupata raha zaidi. Nafikiri umeweza kufahamu. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza au kunitazama, ni basi ni vyema zaidi kwa share video zangu katika magrupu yako ya WhatsApp na Facebook, na usisahau kushare, kusubscribe hapo chini uweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Subscribe katika channel hii ya Daima Kiganjani uweze kujifunza mambo mbalimbali, na mwisho wa siku uweze kufurahia zaidi kufanya tendo la ndoa, uweze kufurahia zaidi kunusuru ndoa yako pamoja na mahusiano yako.